Salama, tuko na afya njema kama unavyoona, tuko katika uwanja wa Uhuru, lakini kubwa tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuna afya njema.
Ndio. Nimeona umekukuta unatikisa kichwa hivi.
Ah, matokeo
Kutikisa kichwa manake unatafakari kitu.
sio mazuri kwetu na hali halisi ya klabu jinsi ambavyo ilivyokuwa, mambo yamekuwa tafrani sana.
Ndio.
Lakini chukua nafasi hii niwaombe sana wana Simba katika kipindi ambacho inahitajika sana busara na hekima ni kipindi hiki.
Ndio.
Na siku zote unapopita katika kipindi kigumu, jipe muda wa kutafakari ili kuangalia kwamba wapi umekosea, ili uweze kurekebisha, uhakikishe kwamba unakwenda na hali halisi ya mambo yanavyofanya inavyotaka. This is football, huu ni mpira. Na siku zote katika mchezo ambao duniani unaongozwa kwa matokeo katili mpira, matokeo ya ajabu mpira. Kila mmoja alitegemea tutakuja kuchukua point tatu, otherwise football imekwenda kuamua. Dakika 90 tumepata suluhu, tunamshukuru Mungu.
Ndio. Simba ilikuwa inapata matokeo mara baada ya kufungwa na Mtani, manake mlikuwa mna unbeaten ya muda mrefu sana. Mara baada ya kufungwa na Mtani mkafungwa kwa idadi ya magoli mengi sana. Timu inaonekana kupoteza direction, uelekeo. Unasema hapo kwa kauli yako, manake sasa hivi timu ipo katika wakati mgumu. Mmepoteza mchezo leo, mmepata sare. Unasemaje hivyo mapema na ulikuwa unajinasibu kwamba una kikosi bora barani Afrika?
Nimesema tunapita katika kipindi kigumu. Mpira ndivyo ulivyo. Juzi tumetoka kufungwa na watani. Kimsingi toka tufungwe na watani, utulivu kwenye timu haupo. Na kuna watu wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba utulivu wa Simba usipatikane na uendelee. Niwaambie sana wana Simba, busara na hekima inahitajika katika kipindi hiki ili kuhakikisha tunarudisha katika ubora Simba wetu. Bahati nzuri leo hii mechi nafikiri ligi inakwenda kusimama zaidi ya siku 15, siku 20. Tutakaa chini, tutatafakari, tutajua wapi tumeteleza, tutatengeneza, maisha yatafanyaje? Yataendelea. Na unapokuja katika mchezo wa mpira, cha kwanza lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Kama huwezi kukubaliana na matokeo ya mpira, basi usiingie kwenye mchezo wa mpira. Mchezo wa mpira wa miguu na matokeo kama haya jinsi ambavyo ilivyotokea, kuna suluhu, kuna kushinda na kuna kufungwa. Wiki iliyopita tumepata matokeo mabaya ya kufungwa dhidi ya mtani wetu. Leo tumekuja kusuluhu dhidi ya nini? Ya Namungo. This is football. Ndio mpira. Lakini kimsingi niseme tu, kuna watu wa makusudi wanapambana kuhakikisha Simba amani haipo. Na inawezekana watu hawa hawana nia njema na klabu yetu.
Ni ndani au nje?
Siku mchana, ili kuhakikisha kwamba Simba haipati utulivu.
Wapo ndani au nje ya Simba?
Guys, adui siku zote hawezi kutoka mbali na wewe. Adui lazima awe karibu na wewe ili akujue udhaifu wako, aweze kutengeneza kuona namna ambavyo yeye anakwenda kufanikiwa kwenye jambo lake. Si unajua? Lakini wakati huo kuna watu wanalala usiku na mchana kuhakikisha kwamba Simba haiwezi kupata mafanikio. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, busara na hekima inahitajika ili kuhakikisha Simba inarudi kwenye standard yetu. Hakuna mtu anayependezewa na kufungwa. Hayupo. Si umeelewa? Leo umeona pale 90 minutes wachezaji wetu umeona, sio? Kwa nini kila siku viongozi, kwa nini kila siku sisi tusiwaguse nao wachezaji? Spirit ya upambanaji Simba imeshuka. Na tunawaambia wachezaji wanatumiza sometime. Sisi watu wengine hatuhitaji kusema mambo ambayo hayastahili kusemwa. Wasituchokoze, tunawaambia ifike mahala wachezaji waende kuipambania timu yetu. Leo huwezi kumgusa mtu ambaye sio sehemu yake katika eneo. Management ya Simba wana eneo lao. Eneo ni lipi? Kazi yake ni kusajili, kuleta mwalimu, kulipa mishahara, facility zote za wachezaji kama zinapatikana. Kilichotakiwa ni wachezaji kwenda kupambana ili timu ifanye nini? Ushindi. 90 minutes Simba inakosa kupata ushindi. Alafu unakuja mtu unakwenda kumtukana kiongozi, amefanyaje? Aingie uwanjani acheze. Ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Majukumu ya kiongozi tunayajua. Guys, tunajua. Majukumu ya viongozi tunajua. Kiongozi hawezi kuingia kwenda kucheza dakika 90. Kiongozi kazi yake ni kumtengeneza anakwenda kucheza dakika 90, na kumtengeneza kwake ni kumpa facility zote ambazo zinazohitajika.
Kwa hiyo manake kwa tafsiri yako lawama hizi wanapaswa kubebeshwa wachezaji wa Simba.
Ya, ndio, huo ndio kweli. Wachezaji wajue kwanza mashabiki tunajitoa usiku na mchana. Si ndio? Tunapokuja sisi kuwapa wao support, wao lazima sisi watuonyeshe kitu. Simba ni kubwa kuliko mtu. Na ndio maana juzi niliwahi kusema nikasema kuna muda unatakiwa maamuzi magumu Simba yafanyike ili tuinusuru Simba na tuendelee Simba yetu tuone na kwenda mbele zaidi. Mimi endapo ningeona kuna tatizo kwenye management ningesema siko Simba kwa ajili ya mtu, niko Simba kwa ajili ya mapenzi. Lakini nashindwa kuwagusa hawa. Je, hawatimizi majukumu yao? Nimesema hawa ni jukumu la viongozi, nimesema kusajili timu, kuhakikisha facilities zinapatikana, maana yake wanalipwa mishahara, bonus zao wanapewa kwa wakati, si ndio?
Ukitoka hapo viongozi wamemaliza kazi yao, kazi ni technical bench na players kwenda kutupa sisi ushindi. Kama ma players hawataki kupambana, kama ma players ambao wanaonekana spirit yao iko chini, nani wa kumlaumu zaidi ya kwao? Tuambie hawa. Na shida inakuja kwa sababu hatutaki kusema hawa marafiki zetu. Tunaogopa kuambia, lakini sisi tunaumia. Tufike mahala tuambiane ukweli kwamba wachezaji wa Simba tumechoka.
Sasa nini kifanyike?
Moja, maamuzi magumu kwenye Simba yanahitajika afanyike. Management ikae iangalie, kuna maamuzi magumu Simba ifanyike. Aniyetaka kucheza Simba acheze, asiyetaka aende. Tutaleana mpaka lini? Hawa wanasababisha kila siku viongozi wanakaa midomoni mwa watu. Spirit ya upambanaji ile. Tunahitaji point 3. Guys, are you serious?
Maanake hapo Kisugu kuna vitu viwili, kuna upambanaji na kuna uwezo. Maanake wapo wanaolalamika kwa maana wapo wanalalamika kwamba
Wewe unahisi mchezaji gani wa Simba hana uwezo? Nasema wewe unaamini mchezaji gani wa Simba hana uwezo?
wote wana uwezo, lakini wanaocheza nao pia.
Na ndio maana nikasema shida iliyokuwepo spirit ya kupambana haipo. Na hawa wametuzoea kwamba timu inapokwenda kuharibu anajua ataguswa Mangungu, ataguswa TRY AGAIN, ataguswa Mo.
Lakini
Tufike mahala na hawa tuwaguse, tuambie tunahitaji kuona watu wanapambana kwenye pitch.
turejee katika mechi ambayo imezua mtafaruku mkubwa kwa maana Young Africans. Young Africans pia nao wana wachezaji ambao wana quality kubwa. Huoni kwamba kwa siku hiyo mlizidiwa quality na kina Pacome, Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli ambao walifunga magoli katika mchezo?
Unajua Al Ahly? Unajua Al Ahly?
Yeah.
Mchezaji gani wa Al Ahly mmoja unaweza kumfananisha na hao wataja?
Hakuna.
Sasa tumecheza na Al Ahly, bingwa namba 1 kwa ubora katika bara la Afrika. Ndivyo? Ni mtu wa pili kwa kukusanya mataji duniani, ndivyo? Umeona katika uwanja wa Benjamin Mkapa nini kilitokea? Kwa sababu wachezaji walikuwa bonus kubwa wakaamua kwenda kupambana kwenye spirit. Ile kupambana jinsi ambavyo mmepambana kwenye mechi za kimataifa, lakini pia tunahitaji mpambane kwenye NBC. Guys, niwaombe sana wachezaji wa Simba, tunaumia mashabiki wa Simba. Na wasitengeneze principle za kufika mahala kuwatengeneza mazingira magumu viongozi wa Simba. Nani mchezaji alipo mshahara? Nani mchezaji ambaye alipo bonus? Nani ambaye amekosa facilities zake kwenye Simba Sports? Nani? Brother, Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote. Maamuzi magumu yanahitajika ili kuhakikisha tunarudisha Simba kwenye ubora.
Kama wewe ungepewa fursa labda au ushauri au ungepewa nafasi kiongozi Bwana Kisugu, panga hili hapa, kata wachezaji gani ambao unaona ungeweza kuondoa kabisa au position?
Niombee kwanza niwe kiongozi, na nikishakuwa kiongozi sasa jibu lako nitakujibu vizuri kwa sababu nitakuwa na madaraka na mamlaka. Wewe niombe dua mimi ni kiongozi. Alafu nikishakuwa kiongozi kipindi hiko njoo niulize nani na nani utakata, kwa sababu mimi ndo na mamlaka. Mwenye macho haambiwi tazama. Watu wanaona hii Simba. Watu wanaumia hawa. Wanakuja wanajitolea pesa zao. Wanahitaji kuona wanapata furaha. Tusitengeneze kwa sababu hawa marafiki zetu, tusiwaambie, tufike mahala tupige kelele tuseme tumechoka. Tunahitaji kuona wachezaji wanaongeza spirit ya kupambana, wapambane kwa ajili ya timu. Au kwa sababu mtu timu ikifungwa anapata mshahara maisha yanaenda, si ndio? Tumezika watu brother, Simba na Yanga wamekufa watu. Watu wameingia hasara, mali zao zimepotea. Kuna wengine mpaka leo ndoa zao zimeteteleka brother. Hakukaliki. Guys, thank you.
Kila.